Maisha yamejaa vita. Ushindi katika vita ndiyo uwezekano pekee wa kupata ulichoahidiwa. Victory in battle is the only means to achieve what is promised. Ushindi katika vita ndiyo njia peke yake. Mwambie mwenzako ndiyo njia peke yake. Hakuna njia nyingine. Hakuna huruma, hakuna naomba, hakuna nisaidie, hakuna niko chini ya miguu yako, hakuna wewe ni baba mdogo, baba mkubwa, kaka mkubwa, piga mtu hapo. Ushindi katika vita ndiyo njia peke yake ya kupata unachotakiwa. Maisha yamejaa vita, na ndiyo maana kuna watu tangu wamemjua Yesu wamefika wakati wamehakikisha kwamba Yesu hayupo. Ni kwa sababu wenyewe walipomjua Yesu wakakaa tu, wanataka mambo yajilete. Eti kwa sababu wao wanamjua nani? Hayatajileta, shehe wangu. Lazima upigane vita. Unajua Mungu wa ajabu sana. Anapenda kuwaona wanaye wanazipiga. Soma maandiko yanasema kwamba Bwana ni mtu wa vita. Yaani Yehova mwenyewe ni mtu wa mikwaju. Anapiga mtu unamiliki hapa, anapiga mtu unamiliki hapa. Hakuna shamba wala cheo wala gari wala nafasi wala pesa ambayo haina mwenyewe. Mpaka upige mtu aachie. Huwezi kwenda mahali ukasema this is no man's land, eti hii ni ardhi ya kuokota wateule, eti hizi ni nyumba za wateule za kuchukua. Mpaka upige mtu. Nisikilize vizuri, sikiliza vizuri. Lazima ufyeke mtu. Hujafyeka mtu, hujatoboa. Kilichonishangaza mimi ni kwamba Mungu ameamua kuweka neema. Amesema Gwajima, waambie wanangu ni siku 40 za kupenya mahala paliposhindikana kupenya. Na tunaanza kuzihesabu kuanzia kesho. Mwambie mwenzako tunaanza kuhesabu kuanzia kesho. Mungu akikuonyesha kitu anasema mwanangu kile ni chako, ila nataka upigane, nataka nikae pembeni niangalie zinapigwa. Na ndio maana wale waliookoka waoga mpaka walisha confirm kwamba wokovu si kweli. Mbona wanatoa shuhuda wengine tu? Huyu kapata pesa, huyu kapata kiwanja, huyu kapata mchumba, huyu kapata mume, huyu kapata amani. Unashangaa mbona wengine wanashuhudia mimi sishuhudii. Usichojua wewe umeokoka afu kasubiri. Wenzako tumeokoka zinapigwa. Mwambie wenzako zinapigwa.